E bwana, mwana michezo ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na zile habari nyingi za kimichezo pindi tunapokusogezea. Sakata la Stephane Aziz Ki na klabu ya Dar es Salaam Young Africa linazidi kuiva. Yanga na mtego wa panya kwa usajili wa Aziz Ki, anataka hela ya orofa la Mwijaku. Habari za uhakika ni kwamba Aziz Ki anamaliza mkataba wake mwisho wa msimu huu ambao unaishia rasmi tarehe 3 Juni baada ya fainali ya CRDB Bank Federation Cup pale Zanzibar. Ukweli kutoka Yanga kupitia meneja wa habari ni kwamba Master Key hajaongeza mkataba mpaka sasa na kuna ushindani wa vilabu vya nje ya nchi kumtaka Azizi. Uhakika ni pale Azizi anaposema hajasaini, ila anawapa Yanga nafasi ya mwanzo, wakichemka ndiyo ataondoka. Kinachowashinda Yanga sio kingine ila ni mahitaji ya Aziz Ki kwenye mkataba mpya. Habari za uhakika ni kwamba Mwamba amewaambia Yanga anataka dola za Kimarekani 500,000 kwa miaka miwili na mshahara wa dola za Kimarekani 20,000 kwa mwezi. Anasema wakati wa kusaini anapaswa kupewa nusu ya hela, yani dola 250,000. Dola 500,000 ni shilingi bilioni 1.3 fedha za Kitanzania, thamani ya orofa la Mwijaku kwa miaka miwili, ambapo dola 250,000 shilingi milioni 675, ambapo mshahara wa dola za Kimarekani 20,000 ni zaidi ya milioni 54 kwa mwezi. Ugumu ni pale viongozi wanapofikiria kama watampa huo mzigo. Je, itakuwaje pale Pacome Zouzoua, Max Nzengeli yao yao watakapoongeza mkataba yao msimu ujao? Wanajikuta wanaweza kuingia mtego wa panya kunasa waliomo na wasiokuwemo. Ndiyo maana unasikia wanasema wanachama wachangie. Wanajua ukweli kwamba wanachama hawawezi kuchangia kiasi hicho, ila wanaandaliwa kisaikolojia, akiondoka kusiwe na kelele. Kinachoshangaza zaidi ni pale tunapoambiwa Yanga wanaendelea kusikiliza ofa za mchezaji ambaye kimsingi yuko wiki mbili za mwisho za mkataba wake. Ishaingia miezi 6 ya mwisho ya mkataba ambapo ana ruhusa ya kuongea na klabu nyingine, na huku Yanga ikipewa taarifa tu wala sio kuombwa idhini, ni kutaarifiwa. Mbappe kuongea na Madrid leo haombi ruhusa ya PSG wala PSG hawawezi kusema wanasikiliza ofa za Mbappe. Yanga wakishindwa, Azizi anaondoka kama free agent tu. Bini Kazumari. Hayo ni maneno ya Jemedari kwa kile ambacho kinaendelea baina ya Dar es Salaam Young Africa na Stephane Aziz Ki, mambo ambayo yamezidi kuwa magumu kwa Dar es Salaam Young Africa kumbakiza nyota huyu wa Burkina Faso Stephane Aziz Ki kuendelea kukitumikia kikosi cha Dar es Salaam Young Africa msimu ujao. Nini maoni yako kwa hiki ambacho kinaendelea juu ya kumbakiza mwamba huyu wa Ouagadougou Stephane Aziz Ki? Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujasubscribe channel yetu, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.